Wa West TV.
Na mtazamaji wa West TV, siku nyingine tena tunakwenda kumchambua BABACAR SARR chini ya kocha Abdelhak BENCHIKHA, namna atakavyocheza na namna atakavyokwenda kuinufaisha Simba Sports Club. Moja kwa moja na kwenda kuungana na DULLA HASSAN. Huyu ni mtaalamu wa soka la Afrika, ni mtaalamu wa soka la Tanzania. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo BABACAR SARR atakwenda kuwa na ubora chini ya kocha Abdelhak BENCHIKHA. BABACAR SARR atakwenda kuisaidia Simba kwa namna moja au nyingine katika eneo hilo la kiungo, akiungana na kina Sadio Kanouté, akiungana na kina Nasoro Kapama, Ngoma, Mzamiru Yassin katika eneo hilo la katikati. Katika laini ya simu tunamtafuta DULLA HASSAN hapa ili aweze kuungana na sisi. Huyu hapa DULLA HASSAN kwenye laini ya simu tupate kuzungumza naye. Bana DULLA HASSAN, habari?
Salama, habari za huko?
Kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Na mshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama kabisa. Bana, tunaona bana klabu ya Simba inaendelea na usajili na imeshafanya usajili wa BABACAR SARR kutoka pale katika nchi ya Senegal. Kabla hatujakwenda kuangalia namna ambavyo atakuwa akitumika chini ya kocha Abdelhak BENCHIKHA, wewe unamfahamu vipi kocha huyu kama mtaalamu wa soka, mchezaji huyu kama mtaalamu wa soka la Afrika?
Of course ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri kwa sababu ana uwezo mzuri wa kutimiza majukumu yake kwenye eneo analocheza, na of course katika kari yake kuna vitu fulani amevifanya ambavyo ni vizuri katika mchezaji kuweza kuvitimiza, especially kwa sababu ameanza kuonyesha ubora wake toka akiwa na Teungueth ya nchini Senegal.
Ndio.
Wakati kwa sababu katika kile kikosi, labda niwakumbushe watu, katika kile kikosi ambacho kilitoa ubingwa wa Senegal mara mbili mfululizo, kocha akiwa Yusuf Dabo ambaye sasa hivi anafundisha Azam FC. Huyu BABACAR SARR alikuwepo, manake msimu wa 2019-20 walitoa ubingwa, lakini msimu wa 2020-21 pia walitoa ubingwa. Huyu BABACAR SARR alikuwepo kwenye kile kikosi na alikuwa anacheza sambamba na wachezaji mbalimbali wazuri tu akiwemo huyu Pape Ousmane Sakho, kulikuwa kuna Jibril Sila, wakina Bayeji BDO, umenielewa, wakina Paul Valere Bassene, wakina Boli Junior Sambou.
Ndio.
Kulikuwa kuna wachezaji wengi wazuri ambao walikuwa wanaunda kile kikosi na yeye akiwemo, na yeye ndo alikuwa anatimiza majukumu mama katika eneo la kiungo. Kwa hiyo nakumbuka alikuwa anacheza na mwamba mmoja anaitwa Pape Mamadou Sow katika lile eneo la katikati pale, wakaweza kutoa kutawala kule kwenye Ligue 1 ya Senegal na kuweza kutoa mataji mawili ya Ligue 1 na kuweza kuqualify kuweza kuingia kushiriki kwenye michuano ya CAF Champions League. Na nikukumbushe tu kwamba msimu wa 2020-21 hawa kipindi BABACAR SARR yupo katika kikosi cha Teungueth, hawa Teungueth waliweza kueliminate Raja Casablanca, ambao hawa Raja Casablanca walipotupwa kwenye kombe la shirikisho wakaenda kutoa taji lile la kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo wali eliminate timu bora sana kwenye CAF Champions League na kuweza kuwa na appearance kwenye group stage kwa mara ya kwanza, kwa sababu takriban hii Teungueth haikuwahi kabisa ku qualify kwenye group stage, lakini kwa mara ya kwanza kwa timu ya Senegal kuweza kuingia kwenye group stage baada ya kupita takriban miaka 17. Kwa hiyo eneo la kiungo lilikuwa ni eneo bora sana, kwa sababu defensively walikuwa bora, lakini kilichofanya kuweza kuwa bora mpaka kutoa Raja Casablanca ambao wana uwezo mzuri wa kushambulia ni pamoja na uwezo mzuri wa huyu BABACAR SARR katika kuhakikisha kwamba safu yake ya ulinzi haingii mashakani muda wote. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo alikuwa anatimiza majukumu yake effectively. Na nakumbuka ni very good passer, ni mchezaji ambaye anajua sana kupiga pasi.
Ndio.
Akiwa na unajua kipindi kile mara mwisho anafanya appearance kwenye CAF Champions League, kwa sababu hajawahi kufanya tena appearance kwenye CAF Champions League. Of course baada ya pale ameenda Olympique de Beja na Monastir ambao hawakushiriki kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo mara ya mwisho kushiriki kwenye CAF Champions League, passing accuracy yake ilikuwa ni 86%.
I see.
Ukijaribu kukompea na wachezaji ambao wanacheza currently katika kikosi cha Simba utagundua hakuna ambaye anafika wastani huo wa kupiga pasi za usahihi kwa kiwango hicho.
Na hapo imagine alikuwa anacheza katika kikosi cha Teungueth ambacho naweza nikasema hakijazungukwa na nyota wenye uzoefu mkubwa kama ambao amezungukwa nao akiwa atazungukwa nao akiwa na Simba Sports Club, wenye uzoefu lakini ambao wameshacheza hii michuano, wanaijua vyema, wana utulivu.
Simba.
Ina maana passing accuracy yake inaweza ikaongezeka. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia viungo wa Simba, mfano Ngoma ana passing accuracy ya 80%. Ukimwangalia Sadio Kanouté ana passing accuracy ya 78%.
Ndio.
Mzamiru Yassin ana passing accuracy ya 76%. Kwa hiyo obviously huyu mwenye wastani wa kupiga wa passing accuracy wa 86%, kama itakuwa anaendelea kwenye kiwango hiko, maanake hapa nazungumzia 2021, maanake ataenda kupunguza lile tatizo la Simba kupoteza poteza mipira katika eneo la katikati, jambo ambalo mara nyingi linaenda kuzua balaa kwenye transition, umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji wa design hiyo, lakini akiwa na Monastir pia amefanya balaa, kwa sababu kaenda Monastir, timu ya kawaida tu kule nchini Tunisia, lakini ameisaidia kuweza kuchukua kombe la Tunisian Cup, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Kombe la Tunisian Cup ambalo linakuwa ni mara ya kwanza toka mwaka 2010. Manake hawa hawajawahi kuchukua kombe jingine lolote kwenye career yao. Wamechukua makombe matatu tu ambayo yote ni ya Tunisian Cup. Kwa hiyo kabla ya kuchukua hii Tunisian Cup mwaka 2023, mara ya mwisho walichukua mwaka 2010, na fainali walicheza dhidi ya Esperance Sportive de Tunis ambao walikuwa wanalihitaji ili kombe, wakaweza kueliminate. Na katika michezo yote ya mtoano jamaa alicheza ya Tunisian Cup, kuanzia robo finali walicheza dhidi ya CS Sfaxien, lakini vile vile nusu finali walicheza dhidi ya Club Africain, alicheza jamaa, lakini kwenye finali dhidi ya Esperance alicheza pia. Kwa hiyo ana mchango mkubwa katika kuhakikisha timu inavunja ukame wa kukaa takriban miaka 7 pasipo kuchukua kombe lolote. Kwa hiyo nafikiri unaona jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa ana msaada kwenye kila timu ambayo anafanikiwa kucheza. Kwa hiyo najaribu kukumbuka ile game na kuweza kuisaidia hii timu kuweza kuqualify kwenye CAF Confederation Cup lakini safari yao haikuwa na mafanikio kwa sababu walienda kutolewa na Abu Salim Tripoli ya nchini Libya.
Ndio.
Kwa hiyo wali kwa kupitia kiungo cha Babacar Sarr katika eneo la katikati ya kiwanja, inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa akisaidia au akiweza kutengeneza ile solid ya kuhakikisha kwamba hawaruhusu bao mpaka wanafanikiwa kuchukua kombe. Hiyo ni jambo kubwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri unaelewa jinsi gani ambavyo amekuwa na amefanikiwa kucheza takriban mechi 47, amefunga mabao mawili na assist moja katika kikosi cha Olympique de Beja ambacho alikuwa anakitumikia msimu uliopita. Kwa hiyo alisajiliwa na Monastir, umeelewa, Julai mwaka huu, mwaka jana, manake Julai 29, 2023.
Sawa.
Of course hakudumu, umeelewa, hakudumu kwa sababu baada ya miezi mitano nafikiri alivunja mkataba, sijui chanzo kilikuwa ni nini hasa, lakini at least ana appearance, umeelewa?
Ndio.
Yeah, ana appearance, ya maana yake amecheza katika michezo 7, amefunga bao moja, lakini vile vile ameweza kutoa assist moja. Kwa hiyo nafikiri unaona ni jinsi gani ambavyo lakini amecheza pia kwenye michuano ya Club Arab Champions Club Cup, michuano ile ya umoja wa timu za Kiarabu, nafikiri dhidi ya Al Nassr.
Ndio. Ya Falme za Kiarabu. Ndio. Ndio.
Alikuwa anacheza pale sambamba na eneo la kiungo, sambamba na Alaidini Dridi ambaye ni box to box midfielder. Kwa hiyo kwenye ile duo ya eneo la kiungo kulikuwa kuna Babacar Sarr pamoja na Alaidini Dridi, ndo anatengeneza ile double pivot ya katika kikosi cha US Monastir, kocha akiwa Tarik Jani, ambao Tarik Jani naye alikuwa ndo kocha wa kwanza kuweza kuwapa klabu ya San Pedro kombe, manake umeelewa, la mwaka 2019, kombe pekee na la mwisho kwa San Pedro. Ndo yupo sasa hivi katika kikosi cha US Monastir, alikuwa akimnoa Babacar Sarr. Kwa hiyo hata makocha ambao anabahatika kufanya nao kazi ni wazuri, kwa hiyo inamjengea ile kitu cha kuweza kumjenga zaidi, umeelewa? Kwa hiyo hata ukijaribu kuona tu hivyo jinsi gani ambavyo career yake imekuwa akipitia, unapata picha jinsi gani ambavyo ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi obvious Simba wamefanikiwa kupata one of the best midfielders na Nafikiri ni jambo zuri sana kwake na kwa Simba pia kuweza kumaliza deal hili, yeah.
Sawa, moja kwa moja twende tukaihusanishe hiyo hayo yote ambayo umetuchagizia juu ya namna ambavyo atatumika chini ya kocha Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.
Yeah, of course, hapo sasa ni kulingana na the way ambavyo kocha anaangalia, kwa sababu mchezaji ana strength eneo gani na Simba Sports Club na mapungufu eneo gani, obviously ndio itaenda nini, kwa sababu nimetoka kuelezea kwa kifupi sana jinsi alivyokuwa akitumika na kocha Tarik Jani katika kikosi cha US Monastir, kwa sababu hii ndio timu yake ya mwisho kuwa na appearance. Kwa hiyo hatuwezi tukampima katika misimu mitatu minne nyuma ambapo akiwa labda na Teungueth au AS Pikine au labda Beja. Hapa tunampima akiwa na US Monastir. Ile alivyokuwa akitumika na US Monastir itatupa picha jinsi gani Benchikha anaweza kunufaika naye. Umeelewa? Kwa sababu ukijaribu kuangalia jambo la kwanza, msingi wa kwanza ambao wamekuwa wakipata katika kikosi cha US Monastir ni pamoja na kucheza na double pivot. Manake viungo wawili ambao wanakaa, mmoja na yeye anakuwa ni defensive midfielder ambaye yeye anakaa kazi yake muda mwingi sana anacheza karibu sana na back four yake. Umeelewa?
Ndio.
Na kuna muda unajua kila kocha na style yake. Unajua Tarik Tijani kwa mfano kwenye michezo ya Arab Club Champions Cup ukijaribu kuangalia alikuwa anatumia mfumo wa 3-4-3.
Ndio.
Manake nyuma kunakuwa kuna mabeki watatu natural, umenielewa?
Ndio.
Wakiongozwa na beki kitasa Naude Zegue. Halafu juu yake kunakuwa kuna viungo wawili manake Alaidini Dridi pamoja na BABACAR SARR, alafu kuna ma wing backs, umeelewa? Ma wing backs wale kunakuwa kuna forward, wing back wa kushoto ni Furat Sultan, alafu wing back wa kulia alikuwa ni Yasin Sheikh El Weli. Hawa ma wing backs wanakuwa kazi yao pindi timu inashambuliwa, wana drop chini kuungana na wale wachezaji watatu wa ulinzi kutengeneza umbo la wachezaji watano kwenye ulinzi.
Ndio.
Kwa hiyo obviously juu yao kunakuwa kuna baki na BABACAR SARR pamoja na Alaidini Dridi kutengeneza kitu kama 5-2-3. Hapo ni pindi ambapo timu inashambuliwa. Kwa hiyo yule BABACAR SARR muda mwingi huwa anacheza karibu na ma center backs wake wale watatu pamoja na, yani kwa kifupi ile safu yake ya ulinzi yeye ndo anakuwa anailinda kwa karibu. Alafu huyu Alaidini Dridi ambaye nimetoka kumuelezea kwenye box to box, yeye huwa mara nyingi anafanya mikimbio maeneo yote ya uwanja kukava ile space ambayo inaachwa kutokana na jinsi ambavyo timu ina flow. Na ndio maana ukijaribu hata kuangalia kwenye mfano ungekuwa na heat map ungeona kwamba Alaidini Dridi amekimbia eneo kubwa sana la uwanja, alafu BABACAR SARR eneo lake mama la kiungo tu ndo amekuwa akicheza. Kwa hiyo anakuwa karibu zaidi ya kiungo. Hii ilikuwa inatengeneza solid nzito wa kuweza kuhakikisha kwamba timu ina lakini si hivyo tu, hata kwenye mchezo dhidi ya Zamalek walipocheza kwenye 4-3-3, au sio?
Ndio.
Kwenye eneo walicheza kwenye 4-3-3. Eneo la kiungo kulikuwa kuna Faisal Manai, au sio? Lakini kulikuwa kuna Abdul Kadir Botuch pamoja na BABACAR SARR watatu pale kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo Faisal Manai yeye alikuwa anacheza kwenye kama kawaida kwenye double pivot pamoja na BABACAR SARR, na kama kawaida kwa timu katika kulinda walikuwa BABACAR SARR anajitahidi sana kurudi kwenye eneo lake, na ndio maana ukijaribu hata kuangalia wachezaji wenye clearance nyingi zaidi, wa kwanza alikuwa ni Naude Zegue ambaye yeye ni beki wa kati kabisa, ambaye no naweza nikasema wa kwanza alikuwa ni Furat Sultan ambaye ni fullback ambaye alikuwa na clearance 4, manake kuondosha mipira iko kwenye eneo hatari kuondosha ile.
Ndio.
Alikuwa ni Furat Sultan alikuwa na clearance 4, alafu kulikuwa kuna Naude Zegue amefungamana. Naude Zegue pamoja na kwamba ni beki wa kati lakini amefungamana na BABACAR SARR kwenye watu wenye wachezaji wenye clearance nyingi zaidi kwenye mchezo ule dhidi ya Zamalek, wote wakiwa na clearance 3-3.
Sawa.
Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani jamaa ana uwezo mzuri wa kushuka chini na kuweza kutengeneza. Lakini kuna muda kuna wakati Tarik Kijani unamwona anatumia zaidi mfumo wa 4-5-1 wakati wa kulinda. Maana hapa tunazungumzia zaidi pindi ambapo timu inalinda, usio. Unaona kuna muda wanatumia mfumo wa 4-5-1. Pia jamaa alikuwa anarudi kwenye eneo la kiungo kuungana na wachezaji watano kwenye eneo la kiungo na kutengeneza muunganiko mgumu sana kwenye timu. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kwa sababu kama nimetoka kumuelezea kwenye passing accuracy yake kwenye michuano ya Arab Champions Club passing accuracy yake ilikuwa anacheza kwenye asilimia 83.
Ndio.
Imagine dhidi ya timu kama Al Nassr 83 katika timu kama Al Nassr.
83. Hatari.
Umeelewa? Alafu unakuwa na passing accuracy ya kiwango hichi, maana yake ni mchezaji ambaye obviously anakupa picha kwamba atakuwa na uwezo gani wa kufanya build up. Umeelewa? Kwa sababu kuna muda wachezaji huwa, unajua hata kijani kuna muda anafanya build up na wachezaji sita. Umeelewa? Ukijumuisha labda na goalkeeper wa saba.
Ndio.
Katika wachezaji sita, watano unakuta wanakaa kwenye eneo la kwanza lile. Manake kwenye build up phase. Alafu kwenye eneo la kiungo anakuwa yupo BABACAR SARR peke yake.
Ndio.
Umeelewa? Kwa ina maana ili uweze kuwa na uweze kufanya build up na single pivot kwenye eneo la kiungo, alafu nyuma kwa kuna wachezaji watano, manake lazima wewe uwe na uwezo mkubwa sana wa kucheza chini ya shinikizo na kupiga pasi vizuri, kwa sababu either umtoke yule ambaye anakumark au upige pasi ya kumvunja au ya kuvunja ule mstari ambao unafanya pressing. Huyu jamaa anafanya vitu vizuri kiufasaha, nafikiri watu watakuja kumuona. Kwa hiyo huwezi ukawa unafanya build up na single pivot alafu huyo single pivot wako asiwe na uwezo wa kuishinda ile pressure au wa kupiga pasi. Ndio kitu ambacho ana uwezo. Kwa hiyo kiufundi BENCHIKHA anaweza akamtumia kwenye kufanya build up kwa kutumia single pivot. Maanake yuko peke yake anafanya build up na wachezaji wake, aidha kwenye 3-2, kwenye namaanisha kwenye 3-1, maanake nyuma kuna labda wachezaji watatu na yeye peke yake kwenye kiungo, au kwenye kama hivyo 5-1, umeelewa? 5-1-4, inategemea timu inajihami vipi, kwa sababu ukifanya build up na wachezaji watano 1-4, manake unakuwa na namba kubwa sana kwenye eneo lako ili usipoteze mipira. Ana uwezo huo pia. Kwa hiyo yupo comfortable kwenye mpira, lakini pia ni mchezaji ambaye anajua kushambulia. Nafikiri ukijaribu kuangalia hata bao lake alilofunga dhidi ya Bizertin katika mchezo wa Ligue 1 ya Tunisia, Ligue 1 Professional, inakupa picha jinsi gani ambavyo huwa anapenda kupanda, kwa sababu huwa muda mwingi anapanda.
Ndio.
Mfano ukikutana na timu ambayo imekaba sana, yani ipo chini sana eneo lake, BABACAR SARR huwa anatoka kwenye eneo lake na kusogea juu kabisa katika zone of 14, maeneo ya juu pale, na kuweza kujaribu kubadilishana pasi, aidha ku create kwenye eneo hilo au kuweza kufunga. Na ndio maana kwenye mchezo dhidi ya Bizertin mpira ulimkuta katika eneo lile, akastrike kwa guu lake la kushoto, mpira unaenda nyavuni.
Akafunga.
Na wastani wake wa ku receive mipira akiwa kwenye eneo la mpinzani huwa mara nyingi katika timu ambayo katika michezo yote ambayo wamecheza, akireceive mpira katika eneo la tatu la mpinzani, maanake final third, kunakuwa kuna wastani wa wachezaji 7 wa timu pinzani.
Ndio.
Maanake timu yenye wastani wa wachezaji 7 kwenye eneo lake, maanake hiyo timu imechagua kukaa nyuma ya mpira.
Nyuma ya mpira.
Kwa hiyo inakupa picha kwamba huyu akikutana na timu ambayo inacheza nyuma ya mpira atashambulia. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji mwenye uwezo huo wa kushambulia.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hata bao moja assist mbili inakupa picha kwamba ni mchezaji, licha kwamba anacheza zaidi kama kiungo mkabaji pase, lakini inapobidi kufunga atafunga, inapobidi kuassist ataassist. Umeelewa?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo ni mchezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo ana strengths zote hizo. Lakini mbali na hivyo ni mchezaji mwenye uwezo mzuri sana wa kutumia mipira ya vichwa, aidha ku defend au ku strike, kwa sababu ana wastani wa kugombania mipira ya vichwa nafikiri 5.3, na ufanisi wake wa kuishinda ni asilimia 67. Umeelewa? Ni asilimia 67. Kwa hiyo ataenda kuongeza nguvu katika eneo la kugombania ile aerial duels.
67.
Nafikiri hivyo ndo vitu ambavyo yeye jamaa ana uwezo mzuri, lakini hata kupressing, kwa pressing yake sio mbaya sana, kwa sababu wastani wa kushinda walau mpira 0.5 kwa kila mchezo katika eneo la kwanza la build up la timu pinzani au eneo la final third kwa timu inayoshambulia sio mbaya. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye ataenda kuongeza kitu pia kwenye pindi ambapo timu inahitaji kufanya pressing ya kiwango kikubwa ili kuweza kumlazimisha mpinzani kukaa katika eneo lake muda mwingi, labda kupiga mipira mirefu, kwenda kwenye safu yake ya ushambuliaji na kutumia second balls na vitu kama hivyo. Ni mchezaji ambaye ataenda kuongeza kitu katika eneo. Kwa hiyo BENCHIKHA mwenyewe nafikiri strengths zake ameziona na anaweza akazitumia effectively. Yeah.
Bana DULLA HASSAN, ni kushukuru sana juu ya hicho kumuhusu BABACAR SARR, na naweza kusema kwamba tunakushukuru kwa ushirikiano wako, lakini pia unaweza kuwajuza watazamaji wetu wanakupataje kupitia mitandao ya kijamii.
Of course, kwanza wananipata kwa jina la Dulla_Hassan 4. Dulla_Hassan 4, lakini vile vile YouTube channel unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Simba Pro, Simba Pro, watanikuta pale, mambo kama haya, uchambuzi, takwimu na vitu kama hivyo watavipata pale.
Utayapata pale.
Kwa hiyo wafanye kusubscribe pale ili waweze kupata vitu kama hivyo.